Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi ala al-Islam was-sunnati wa ala manhaji salafil ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallama. Amma ba'du. فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه التنزيل: الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبا يخلق ما يشاء والله وهو العليم القدير. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah tabaraka wa taala anasema katika kitabu chake maneno ambayo yatatufungulia mazungumzo yetu ya leo. Ni mazungumzo ambayo yanahitaji umakini wa hali ya juu, kwa sababu Uislamu kwa ujumla wake umeapa umuhimu wa hali ya juu kiasi cha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallama wametamka maneno mazito yenye kuhusiana na hili jambo ambalo tutalizungumza leo. Wamefanikiwa wale wote ambao watatumia muda wao vizuri katika kipindi ambacho Allah tabaraka wa taala atatuzungumzia leo, na wamefanikiwa wale ambao watatekeleza nyasaya mbalimbali za mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na ulama rahimahumullahu taala waliotangulia katika umma wetu huu. Allah tabaraka wa taala anasema, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, yeye Allah ndiye ambaye amekuumbeni kutokana na hali ya udhaifu wa hali ya juu. Mwanadamu ameumbwa kutokana na maji ya manii. Bila shaka yoyote hii ni hali ya udhaifu. Kilivyoanza umbile lake katika tumbo la mama yake, kisha alivyozaliwa kuja hapa duniani, vile ambavyo ameanza kukua. Allah tabaraka wa taala anasema khalaqakum min dha'fin, amekuumbeni kutokana na udhaifu wa hali ya juu. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha Allah tabaraka wa taala akajalia baada ya udhaifu uliopatikana mwanzo, hali ya utoto, hali ya udogo, mwanadamu hawezi kutembea mpaka ashike ukuta, na ikafikia wakati anaweza kutembea lakini hawezi kwenda mbio mpaka akamatwe mkono, mpaka inafika wakati Allah tabaraka wa taala anampa nguvu, anaweza kutembea mwenyewe na anakwenda mbio, na inafikia wakati anaingia katika mashindano hasa ya kushindana ulimwenguni, nani kati yao atakuwa na mbio kuliko wote, nani kati yao atakuwa na nguvu kuliko wote za kubeba vitu vizito vizito. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha Allah akajalia baada ya udhaifu uliokuwa nao upate nguvu. Ana malengo Allah tabaraka wa taala kufanya hivyo. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, kisha baada ya nguvu alizonazo mwanadamu, kipindi cha muda mfupi ambacho Allah tabaraka wa taala atamjalia mwanadamu kuwa yuko na nguvu, yuko katika hali ya ujana. Hiki ni kipindi cha mpito tu. Allah tabaraka wa taala akimpitisha mtu hapo huwa amempa neema kubwa, wakati ambapo viungo viko madhubuti, akili iko madhubuti, macho yanaona vizuri, kila kitu kipo katika hali yake ya usawa. Na huo ndio wakati ambao Allah tabaraka wa taala akitaka kumpa mtu utume, basi huandaa kuanzia hapo. Anasema katika Qur'ani, katika hali alizoeleza katika mitume wote, ukiangalia utakuta vile hali ya hikma na ilmu, basi Allah tabaraka wa taala amewapa kuanzia kwenye hali hii ya ujana, pahala ambapo mja anakuwa sasa katika hali ya nguvu zaidi. Allah tabaraka wa taala anasema, walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma, kuhusiana na Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Lamma balagha ashuddahu, wakati alipofikia katika umri ya kuwa mkakamavu, Katika umri ambao yuko na nguvu, viungo viko sawasawa katika upande wa mwili, akli iko sawasawa, kila kitu kipo vizuri. Atainahu hukman wa ilma, katika eji hiyo tukampa hukman, hikma za hali ya juu, wa ilman, kadhalika vile vile tukampa ilmu. Vile vile katika kuhusiana na Nabii Yusuf, walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma, alipofikia katika umri wa ukakamavu, katika umri ya ujana, kila kitu kipo sawa sawa, hapa tulimpa hukman wa ilma. Wakadhalika najzi almuhsinin, na hivyo ndivyo tunavyowalipa waja wema. Alimbadi kila nabii aliyemzungumza Allah tabaraka wa taala, alipompa hikma na ilmu, basi alikuwa anapewa katika age hii, kwa sababu ni age ambayo Allah tabaraka wa taala anaizingatia sana, lakini ni age ya mpito. Kama ambavyo mtu ametoka katika hali ya udhaifu kisha akafika katika level hiyo, basi awe na yakini ya kwamba ataondoka katika level hiyo na atakwenda kumalizika katika hali ya udhaifu. Ndipo Allah tabaraka wa taala akasema, thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fa wa shayba. Allah kajalia baada ya nguvu hizo, ujana huo, pahala ambapo mtu anaweza kuyafanya mengi, pahala ambapo mtu anaweza kuwa mkakamavu katika ibada, pahala ambapo mtu anaweza kuvumilia matamanio kwa hali ya nguvu, Allah tabaraka wa taala asema tutamtoa hapo, tutampeleka katika hali ya udhaifu na katika hali ya uzee. Yakhluqu ma yashau, Allah tabaraka wa taala anaumba atakavyo, hafundishwi wala hapangiwi. Wa huwa alalimu, na ya Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi wa kuyajua mnayoyatenda, kutokea kwenye utoto wenu kuja kwenye ujana wenu mpaka kumalizika kwenye uzee wenu, ana ujuzi wa yote hayo. Alqadiru, mwenye uwezo wa kuadhibu kwa adhabu aitakayo, na akiadhibu Allah tabaraka wa taala adhabu yake hakuna kiumbe anayeweza kuivumilia. Wanasema ulama rahimahumullahu taala, la shakka anna marhalata shababi, hakuna mashaka kwa kila ambaye atatuliza akili yake barabara na kila ambaye ni mwerevu anaangalia vile ulimwengu unavyokwenda na walimwengu wanavyoishi. Age au level au stage ya ujana, anapokuwa mtu katika age ya ujana ni kuanzia umri wa bulugh, yani miaka 15 mpaka kufikia umri wa miaka 40. Wamezungumza wanaovyuoni wengi kuhusiana na marhalatu shabab, unazingatiwa wapi ujana, age yake. Lakini wengi katika wanaovyuoni walioizungumzia aya ya Qur'ani, hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana, mpaka anapofikia mwanadamu katika ile age ya ashudda, age ya ukakamavu, wa balagha 40 sana, na akafikia umri wa miaka 40. Wakishika hapa wanaovyuoni ndio wazungumzia marhalatu shabab, ile kipindi ambacho mwanadamu katika maisha yake atakuwa anapita, kipindi kinachoitwa kipindi cha ujana. Hanasema ulama, hakuna mashaka kipindi hiko ni marhalatun muhimmatun, ni kipindi muhimu sana, tena muhimmatun jidda fi hayati linsani, katika uhai wa mwanadamu. Hajapatapo mwanadamu kupitia katika kipindi cha zawadi aliyopewa na Allah tabaraka wa taala ya kuitafuta pepo kwa wepesi na kuepuka na moto kwa wepesi, isipokuwa kipindi hiki, kipindi kinachoitwa marhalatu shababi, kipindi cha ujana wake. Liannaha marhalatu alquwwati wannashati, kwa sababu hapa ndiyo katika kipindi ambacho mwanadamu anakuwa na nguvu, anakuwa na uchangamfu wa kuyafanya mambo, tofauti na utotoni, tofauti na uzeni. Waman nuammirhu nunaqishu fil khalqi, yoyote ambaye tunampa umri huwa tunampunguza punguza katika maumbile. Kama alivyokuwa na nguvu katika ujana wake, sivyo atakavyokuwa na nguvu katika uzee wake, katika utu uzima wake. Ndiyo maana Allah tabaraka wa taala anampenda yule mu'min ambaye atakuwa na nguvu, kwa sababu ana uwezo wa kuyafanyia mengi kuliko mu'min ambaye yuko katika hali ya udhaifu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, almu'minu alqawiyu, mu'min mwenye nguvu, ahabbu ila Allah, anapendeza zaidi kwa Allah, min almu'mini aldhaif, Kuliko mu'min dhaif, kwa sababu yule ambaye atakuwa katika age au katika kipindi cha nguvu na uchangamfu wa kuweza kuyafanya matendo ya kiibada, ya kuweza kupeleka harakati za Uislamu mbele, wakati wa kutafuta ilmu, kichwa kiko sawasawa, kinaweza kuhifadhi Qur'an, kinaweza kuhifadhi hadithi, kinaweza kuhifadhi kauli mbalimbali za wema waliotangulia, akawa ni natija njema katika jamii. Huu ndio wakati ambao Allah tabaraka wa taala anaupenda, na hii ni neema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Huu ni wakati ambao mwanadamu anakuwa na nguvu na uchangamfu wa hali ya juu, wa suhulatil haraka, na ndio wakati ambao mwanadamu anakuwa ni mwepesi wa kufanya harakati mbalimbali na vitendo mbalimbali, wa quwwatil a'dha, na ndio wakati ambapo mwanadamu viungo vyake vinakuwa vimekakamaa, vina nguvu, imeadhubuti, wa salamatil hawas, na usalama wa hawas zake. Yani hawas ni vile viungo ambavyo mwanadamu anatumia kuhisia. Macho yanakuwa yako salama wakati huo, masikio yanakuwa yako salama wakati huo, alimradi zile five sense organs kwa mwanadamu wakati huo zinakuwa ziko salama. Bainama idha kabura al-insanu, wakati ambapo mwanadamu akifika katika level ya utu uzima, akifika katika age ya ukubwa, tadhufu minhu hawasuhu wa quwahu, ndiyo huonekana kudhoofu viungo vyake vya hawas, ambao ndio viungo vya thamani sana kwa mwanadamu: macho, masikio, ladha ya kuhisi, harufu kunusa. Alimradi hapo ndipo pahala ambapo sasa vinaanza kudhoofu kwa mwanadamu, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, waman nuammirhu nunakisuhu fil khalq, tutakayempa umri yoyote yule, basi maumbile yake tutakuwa tunayapunguza kidogo kidogo. Alivyokuwa anaona wakati wa ujana sivyo atakavyokuwa anaona katika uzee. Alivyokuwa anaweza kusimama kwa muda mrefu wakati wa ujana sivyo atakavyokuwa anaweza kusimama katika uzee. Alimradi kila ambacho alikuwa akikiweza kwenye ujana wake sivyo atakavyokuwa anaweza katika uzee wake. Ni neema kubwa Allah tabaraka wa taala akimpa mtu fursa ya kupita katika kipindi hicho. Na ndio maana wakasema ahlul ilm, waqad aula alislamu hadhihi almarhalata, ndiyo maana Uislamu ukatanguliza, ukafadhilisha, ukaupa kipaumbele stage hii, level hii, waliopo hapo au ambao hawakufika ndo wanakwenda hapo, basi wazingatie uzingatiaji wa hali ya juu, na wale waliopita wakaitumia vizuri faliyahmadullah, na wale waliopita hawakuitumia vile ilivyotakiwa kuitumia faliyatubu ila Allah, basi na watubie kwa Allah tabaraka wa taala, kwani ni level moja ambayo Allah jalla jalalu anaizingatia uzingatiaji wa ajabu, kama tutakavyoona nususu za kisheria zinavyoonyesha. Allah ni mkali sana kwenye level hii, mkali sana. Uislamu ukatanguliza na kuleta kipaumbele kikubwa katika level hii, ihtimaman khasan, uzingatiaji uliokuwa maalum. Utakuta Uislamu unazingatia umri mzima wa mwanadamu, utazingatiwa na kuuliziwa kila sekunde, kila dakika, kila pahala alipopita mwanadamu kuanzia alipobaligh, Allah tabaraka wa taala atapaulizia. Lakini kwenye level hii, level iitwayo level ya ujana, Allah tabaraka wa taala anaizingatia uzingatiaji wa kipekee kabisa, wa riayatan adhimatan, na umechungwa katika uchungaji wa hali ya juu. Wajaat an-nusus muakkidatan ala idhami sha'ni hadhihi almarhala wa ahamiyatiha, na ukaona zimekuja dalili za kisheria juu ya kutilia mkazo ule utukufu na ukubwa wa jambo hili la age au kipindi au level ya ujana ambayo Allah tabaraka wa taala atampa hapo. Kila jamii inategemea vijana wake, na Uislamu wetu unategemea vijana wake ili uende mbele. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika safu ya wanajeshi wake alikuwa akiwatanguliza na akiwapa kipaumbele vijana, kwa sababu vijana wana pati yao ya kipekee ambayo wasiokuwa wao hawana pati hiyo, kuicheza pati hiyo. Utakuta katika historia matukio mbalimbali waliyacheza vijana wa Kiislamu. Ndiyo sasa hivi tumekaa twazungumziana Uislamu hapa kwa amani, twazungumziana Uislamu hapa kwa upana na wasaa, kwa sababu vijana walifanya kazi, ililelewa vizuri jamii ya vijana mpaka ikaleta natija nzuri. Hivi sasa tuko pahali twazungumziana Uislamu. Ikiwa tuna vijana ndani ya majumba yetu, Basi tusikilize vizuri sheria yetu namna ambavyo imezingatia ujana, ili tusije tukafeli. Kama tumekwisha feli sisi, tumeipoteza fursa ya ujana wetu, bado hatujakosa kabisa kabisa. Tauba tutakayotubia kwa Allah tabaraka wa taala huenda ikabadilisha vile tulivyokosea kwa kiasi kikubwa katika ujana. Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, watakaotubia Allah tabaraka wa taala anabadilisha maovu walioyafanya katika wakati wa ujana wao, anayabadilisha, huenda ikawa ni mema yakabadilika kwa kiasi cha ukubwa wa madhambi, Allah akabadilisha kwa sababu ya tauba, taubatan nasuha ambayo atatubia mtu. Lakini ikiwa yeye sasa ana kijana wake, basi asije akampotezea fursa adhima ambayo Allah tabaraka wa taala hivi sasa amempa kijana wake, yuko nayo. Amshike vizuri, iwe ni pepo yake yeye mzazi anaitafuta kwa kijana wake. Mshike sikio vizuri, awe anamshikilia vizuri, kwa sababu yeye ana malengo ya kupata pepo kupitia huyu. Utakuta kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anayosimulia Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, akielezea namna gani vijana au wanadamu Waislamu kwa ujumla wanatakiwa kuharakia, wala sio kushughulikia tu kwa njia ya kawaida, kuharakia juu ya kuupatiliza ujana wao kabla haukuwafika uzee wao. Tena watahadhari juu ya kuupoteza ujana, watakuja kujuta majuto ambayo hayana faida yoyote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Anasema Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimwambia bwana mmoja katika hali ya kumpa mawaidha, katika hali ya kumnasihi, akimwambia ightanim khamsan qabla khamsin, jitahidi kutumia vizuri. Ightanim manake pata faida, pata ngawira kwa vitu vitano kabla havikukufika vitu vitano. Usije ukajuta kwa kuvipoteza vitano hivi endapo yatakufika matano haya badala yake. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la kwanza kabisa, shababaka qabla haramika, jitahidi sana kuutumia vizuri, kuitumia ghanima ya ujana wako kabla haukufika uzee, kwa sababu kuna mambo utaweza kuyafanya katika uzee, katika ujana ambayo hutoweza kuyafanya katika uzee. Mmoja katika as-salaf alionekana analia sana, amekaa ni mtu mzima amekuwa, anaonekana analia sana. Vijana wanamuuliza wanafunzi wake, kinachokuliza nini ya imam? Anasema, kinachoniliza hivi sasa, nimekuwa siwezi kusimama usiku qiyamul laili kama nilivyokuwa ninaweza kusimama katika ujana wangu. Anasema hivi sasa nimekuwa ninaweza kusimama kwa Suratul Baqara, nayo inanipa tabu. Suratul Baqara siwezi kuimaliza vizuri, inanipa tabu, nishachoka. Ndio mtu mzima kizee huyo, waliotumia ujana wao, angalia waliotumia vipi. Anasema Suratul Baqara uzeeni inanitosha, inanichosha, siwezi tena. Vuta picha kwenye ujana wake huyu, ilikuwa ndo asichoke, ilikuwa anakwenda mpaka wapi? Ikiwa uzeeni Baqara ndiyo yamchosha, ndo anaanza kuchoka choka, miguu haiwezi kushika vizuri. Watu waliutumia ujana wao vizuri. Vijana walioko pale wanashangaa, wanamwambia ya Imam, ikiwa uzeeni mwako ndiyo Bakara, ndiyo wasema ndo ya kupa tabu, yaanza kukupa tabu, ujana wako ulikuwa vipi? Anawaambia, nilikuwa mimi naweza kusimama kuanzia kwenye Bakara, nikakata Ali Imran, nikakata na Nisa, mbele huko nakwenda kumaliza kwenye Maida huko ndio nakwenda kurukuu mimi. Wakati wa ujana wangu nilikuwa nikiutumia hivyo. Hawa ndio waliotumia vijana wao vizuri. Sasa analia, anasema siwezi tena kusimama kama vile ilivyokuwa kwenye ujana wangu. Wakati mwingine sio kuweza kusimama kwa muda mrefu. Ikifika uzeeni mtu hata kusimama hawezi tena. Wachilia mbali kusimama kwa muda mrefu. Kusimama hawezi tena. Na kusimama kwenye ibada kuna fadhila kuliko kufanya ibada kwa kukaa, kwa vyovyote atakavyokuwa, kwa sababu kusimama ni nguzo katika ibada ya faradhi. Sasa imekuwa mtu hawezi kusimama tena, maskini anakaa kitako. Mtu anapokuwa kijana na nguvu zake anaweza kufunga funga za sunna. Akizembea uzeeni, uzee utakuja kumzuia kufunga hata faradhi. Faradhi zile hawezi kuzifunga kwa sababu ya uzee wake. Kwa hiyo kama faradhi Mwenyezi Mungu kamwekea fidia, huwezi kufunga, Lisha maskini kwa siku moja, maskini mmoja nusu pishi. Je, funga za sunna atazipata wapi huyu? Na alikuwa yeye hana zile ibada za sunna katika ujana wake. Maana yake lango la ibada za funga za sunna limekwisha kufungwa kwake yeye. La faradhi angalau amewekewa fidia kujazia ile pengo lake la faradhi. Mtume anasema patiliza matano kabla ya kukukuta matano. La kwanza kabisa, shababaka kabla haramika, patiliza ujana wako kabla ya uzee wako. Wasihataka kabla suqumik, kabla saqamik, patiliza afya yako Allah anapokupa, patiliza kabla ya kukukuta maradhi. Utakuja kuumwa baadhi ya wakati, mtu ulale kitandani, si wa kuinuka, si wa kukaa, iwe wewe ni wa kulala tu. Uwe kuna matendo ya ibada huwezi kuyapata, swala za jamaa huzipati tena, na swala ya jamaa ina daraja ya 27, wewe hupati tena kwa sababu ya maradhi aliyokupa Allah tabaraka wa taala. Na ulipokuwa mzima pengine huendi msikitini kuswali kwa swala kwa jamaa. Wasihataka kabla maradhik, tumia afya yako Allah akikupa, tumia kufanya ibada, simama usiku kuswali, funga ibada sunna. Utakapokuja kuumwa hutoweza kuzifanya tena hizi, tabakia unalia, unajuta, ninge ninge, wakati Allah tabaraka wa taala alikupa neema ya uzima hukuitumia vizuri. Kadhalika wa faraghaka kabla shughlik, tumia vizuri Allah akikupa faragha, akikupa muda wa kuweza kufanyia ibada, wa kuweza kutafuta ilmu, wa kukaa katika vikao vya kheri kama hivi. Vikao hivi tulivyokaa hivi sasa, katika miongoni mwa faida zake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma jalasa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhimus sakina wa ghashiyatuhum arrahma wa haffatuhum almalaika wa dhakarahum Allahu fi man indah. Faida kubwa na fadhila kubwa. Ma jalasa qaumun fi baitin min buyuti llah, hawajapatapo watu kukaa katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah tabaraka wa taala, yatluna kitab Allah, wakawa wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wayatadarasunahu fima bainahum, na wakawa wanasomeshana kitabu cha Mwenyezi Mungu. Allah tabaraka wa taala anataka kadha, Allah hataki kadha, mtume ameamrisha kadha, mtume amekataza kadha, wakawa wanafundishana, isipokuwa utawateremkia utulivu wa hali ya juu katika vifua vyao, na rehma za Allah tabaraka wa taala zitawafunika, na malaika watakuwa wanawaombea rahma, na Allah tabaraka wa taala anawataja kwa wale malaika walioko mbele ya Allah tabaraka wa taala. Yani Allah anamtaja yule aliyekaa katika kikao kama hiki cha kuzungumziana, Mwenyezi Mungu anaamrisha kadha, anakataza kadha, mtume anaamrisha kadha, anakataza kadha, anawataja kwa majina, fulan bin fulan bin fulan, nampenda, ananifurahisha. Kila kikao cha kheri hakosi. Huu au hii ndiyo sampuli ya mtu kutumia faragha yake kwa mfano wa mambo kama haya kabla ya kupata mambo ya mishughuliko. Kuna baadhi ya wakati Allah atamletea mtu mishughuliko ya lazima, sio mishughuliko ya hiari, ikawa anakosa kukaa katika vikao vya kheri, ikawa anakosa kuhudhuria katika mambo makubwa makubwa ya kheri kwa sababu ya shughuli alizompa Allah, na shughuli zenyewe ni za lazima wala sio za hiari. Pengine ana mgonjwa, pengine ana kadha na kadha, hawezi kuhudhuria katika jambo fulani la kheri, lakini haitakuwa ni majuto na hasara ikiwa wakati wa faragha yake alikuwa anapatiliza vizuri, anatumia vizuri, hakosi mambo ya kheri. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anampa mauidha bwana huyu, anamwambia tumia vizuri faragha yako. Badiru, katika riwaya Abu Huraira anasema badiru bil a'mal, kimbilieni harakieni kutenda matendo. Fasatakunu fitana ka qita'il lailil mudhlim, zitakuja kutokezea fitna kama kipande cha usiku chenye giza totoro. Yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira wa yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira wa yumsi mu'mina wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi'aradhin min ad-dunya. Mtume anasema katika riwaya Abu Huraira, kimbilieni kutenda matendo ya kheri, kwani zitakuja kutokezea fitna kama kipande cha usiku chenye giza totoro. Na fitna kama anavyosema Al-Allama Ibn Uthaymeen zagawanyika katika sehemu mbili. Kuna fitan za shubuhat na kuna fitan za shahawat.
Zinatokezea fitna za matamanio, mambo ya anasa. Dunia kile ikisogea mbele, anasa, starehe zinafunguka. Hizi ni fitna ambazo zimezagaa katika ulimwengu. Fitna hizo Mtume anasema kakitai llaili lmudhlim, ni kama pande la giza la usiku totoro. Yani wewe umetupwa katika pori lenye kiza, hakuna mwangaza, huoni kulia wala kushoto wala nyuma wala mbele. Yani ukitizama mbele unakuta fitna, ukigeuka nyuma fitna, kulia fitna, kushoto fitna. Hiyo ndiyo fitna kakitai llaili lmudhlim, kama pande la giza la usiku lenye giza, yani umo katika usiku wenye giza totoro. Hapo ndiyo sasa yusbihu rajulu mu'mina. Mu'min akiwa asubuhi ni mu'mini mzuri lakini ikifika jioni wayumsi kafira, jioni ashakufuru kwa fitna zilivyomzunguka, kwa sababu ya siasa, kwa sababu ya starehe mbalimbali, biashara, ashakufuru kumkufuru Mola wake tabaraka wa taala. Na mwingine akiwa jioni yumsi mu'mina wa yusbihu kafira, mara moja mtu anakufuru. Yabiu dinahu, yuko tayari kuuza dini, biaradhin min ad-dunya, kwa pato dogo la dunia. Hii ni katika mlango wa fitna. Ndio maana Mtume akasema badiru, harakieni mkiona milango ya kheri inanadiwa, mkiona pahala watu wanasoma, mkiona pahala watu wanafanya harakati za dini kusonga mbele, kimbilia haraka, jiingize katika mambo hayo, zisije zikatokezea fitna za shahawat zikakukumba. Na kama anavyosema al-Imam Sufyan ath-Thauri asema alqulubu dhaifa walfitanu khatafa, nyoyo ni dhaifu za wanadamu, wala hakuna mtu aweza kusema mimi kwa hapa nilipofikia hakuna tena nafasi ya kukumbwa na fitna. Alqulubu dhaifa, nyoyo za wanadamu ni dhaifu. Walfitan khatafa, na fitna ni zenye kunyakua haraka. Huo ni upande mmoja wa fitna katika mambo ya shahawat. Makamari yanafunguliwa hivi sasa na yanapewa kila jina ili ionekane ni kitu kizuri, wala si tatizo. Ulevi nao umepewa kama kutengenezewa picha kuonekana kuna ulevi haramu na ulevi halali. Ulevi haramu ni pombe, sijui gongo, sijui kitu gani, mhitaji mnazi sijui huku kwamba yale manyangarika nyangarika mnazi sijui kitu gani ni haramu hayo. Lakini kuna vile ambavyo vyapitishwa kule kwetu, tuna TBS yapitishwa kiviwanda kabisa. Ulevi huu una kiwango kizuri kabisa. Ulevi huo umetengenezewa mazingira kana kwamba ni halali vile, isipokuwa hala mtina macho usinywe sana tu utakufa, utapinduka na hivi na hivi. Alimradi mambo ya zinaa yametengenezewa mazingira ionekane kwamba hakuna tatizo kabisa, isipokuwa tu chunga sana usifanye zinaa na hivi na hivi, kuwa na mpenzi mmoja huyo, tena uwe naye na uaminifu huyo, muwe mkifanya zinaa yenu mnavaa mpira wa kondomu na hivi na hivi. Yani si tatizo kuzini, isipokuwa tatizo kama hujavaa mpira. Imetengenezwa mazingira kama hayo. Hizi ni fitna za shahawat. Lakini kuna fitna mbaya zaidi ambazo zimejificha ndani ya dini, zinaitwa fitan ashubuhat, fitna za shubha. Haki haijulikani kwa sababu ya shubha za watu. Bid'a zimekuwa zinapewa kipaumbele na zinapambwa. Wakati mwingine watu wa bid'a ndio wanaambiwa vipenzi vya Mtume, na wale wenye kutetea sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaambiwa hawampendi Mtume. Angalia shubha ilivyotengenezwa na ikawa ni fitna, ikakuwa fitna hiyo imewakumba wangapi hivi sasa wanavyofanya mambo ya bid'a, kupoteza gharama kubwa, alimradi kuhasimiana na watu, watu wakapoteza muda wao kulinganiana, kufundishana, kupelekana katika mambo ya bid'a. Na hizi ni katika fitna ambazo zinaitwa fitna za shubha. Ni shubha, si kwamba ni haki, lakini tayari imefanywa kama kuwa ni dini na watu wakaikubali, kwa sababu mioyo ya wanadamu ni dhaifu, na fitna hizi zinanyakua mara moja. Inafika wakati mtu anaona kweli, lakini hawa ndio vipenzi wa Mtume. Mbona ikifika siku za kuzaliwa Mtume humsherehekea Mtume? Tizama, imepambwa shubha na ikaingia ndani ya mioyo ya watu, na wakaambiwa wale wanapinga, wale hawampendi Mtume. Ikaingia fitna hiyo ikakumba mioyo ya watu. Sasa imekuwa watu wamezagaa. Ndiyo Mtume akatoa wasia, badiru bil a'mali saliha, kimbilieni kwenye matendo mema, kasomeni dini haraka, zikije zikiingia fitna kama hizi, iwe wewe tayari una ngao yako mapema. Badiru bil a'mali. Sasa hapa Mtume anasema wa faraghaka kabla shughlik, tumia vizuri faragha Allah akikupa, wasaa unao, fanya. Wa hayataka qabla haramik, wa hayataka qabla mautik, natumia vizuri uhai wako wote aliyokupa Allah kabla hayajakukuta mauti. Qala alulama innal mutaammila likalami rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yoyote atakayezingatia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Yajidu anna marhalata shababi dakhilatun fi umumi qawlihi sallallahu alayhi wasallam wa hayataka qabla mautik. Utakuta kuwa level au stage ya ujana inaingia katika kauli ya Mtume aliposema tumia vizuri uhai wako kabla ya kifo chako. Uhai ndani yake ujana, ile age ya ujana imo ndani ya uhai wote. Basi Mtume ilikuwa inatosha tu kusema hivi, tumia vizuri uhai wako kabla ya mauti yako, tosha. Kwa sababu ndani ya uhai ndo kuna utoto, kuna ujana, kuna utu uzima. Hii kauli imekusanya. Lakini anasema lakinahu khassa hadhihi almarhalata bidhikri li'idhami ahamiyatiha wa kabiri sha'niha. Lakini Mtume amehusisha stage hii ya ujana mwanzo kabisa, anza tumia ujana wako pale kwenye ujana pa tumia vizuri kabla Allah kukupa uzee, kwa sababu kwenye ujana kuna mazingatio yenye kuzingatiwa katika sheria ya Kiislamu. Marhala hii ya ujana kuonyesha umuhimu wake, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam katika riwaya Abdullah ibn Mas'ud, asema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume kasema la tazulu qadama abdin qadama ibni adama yawm alqiyama, hazitoondoka nyayo miguu ya mwanadamu siku ya Kiyama, hatta yusala an khamsatin wa fi riwaya an arba'atin, hatoondoka mpaka aulizwe kuhusiana na masala haya manne. Na kila mmoja hivi sasa hapa duniani aanze kuandaa majawabu kabisa. Mimi nikiulizwa kuhusu hili nitajibu hivi, na nikiulizwa kuhusu hili nitajibu vile. Mtume anasema hautaondoka miguu ya mwanadamu kwenye kisimamo cha siku ya Kiyama, kwenye mauqifu alqiyama, mpaka aulizwe kuhusiana na mambo matano. An umrihi, Allah muulize kuhusu umri wake wote. Fima afnahu, kwenye mambo gani ameumaliza umri wake. Wallahi billahi tallah, ni swala zito, ingawa hivi sasa litaingia katika masikio kwa namna nyepesi sana, lakini kila mmoja akitasawar matukio yanayopita katika uhai wake, kisha Allah tabaraka wa taala aanze kumuuliza an kulli lahdhatin fi hayatihi, katika kila lahdha ya uhai wake. Vipi tutajibu sisi mbele ya Allah tabaraka wa taala wakati matendo tumeyatenda ya kupwa na ya kujaa? Ahsahu Allahu wa nasuhu, Allah tabaraka wa taala ameyadhibiti yote, lakini sisi tumekwisha kuyasahau tuliyoyafanya. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaban, na kila kitu tumekidhibiti kimaandishi, hakipotei. Na itafika siku ya Kiyama mwanadamu ataambiwa na Allah tabaraka wa taala, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu chako leo. Ndani ya hicho kitabu utayakuta yakupwa na yakujaa. Kisha Allah akuulize umri wako uliumalizia katika mambo gani? Wa an shababihi, kisha ataulizwa kuhusu ujana. Hili ni suala special lenye kujitegemea, ujana. Kuhusiana na ujana wake, fima ablahu, pia ameumaliza katika mambo gani? Wa an malihi, na ataulizwa kuhusu mali yake, min aina iktasabahu, mali hiyo ameichuma wapi? Shilingi baada ya shilingi. Je, aliichuma katika mazingira ya halali? Likimaliza swala hilo, sio kwamba mtu kafanikiwa, maana kuna watu kweli wanachuma katika njia za halali, lakini kutumia wanatumia katika njia za haramu. Akichuma anachuma kwa njia za halali, lakini anavyoitumia anapeleka katika mazingira haramu. Kwa hivyo swali moja tu kwenye mali halitoshi kuulizwa kaichuma vipi. Baada yake anaulizwa wafima anfaqahu, na vipi akaitumia mali hiyo, shilingi baada ya shilingi. Wa madha amila fima alima, na swala jingine lafuatia, na ametendea kazi vipi kile alichokisoma, amefanyia kazi gani, ametendea nini kile alichokisoma. Na swala hili wanasema ahlul ilmi linatisha zaidi, kwa sababu kama wewe utaulizwa ulifanyia kazi gani kile ulichokisoma, maana yake kwanza lazima uwe umesoma ndiyo uulizwe ulifanyia kazi gani kile ulichokisoma. Maana yake hapa wanasema ahlul ilmi, ukichunguza panaonesha kwanza kuna uwajibu wa kusoma, kisha baada ya kusoma ndo kufanyia kazi kile ulichokisoma. Fakullu insanin la budda an yusala yawma alqiyamati an hayatihi bisualain, kila mwanadamu ndugu zangu lazima ataulizwa Siku ya Kiyama masuala haya mawili, kwanza aulizwe an hayatihi umuman, uhai wako wote kuanzia mwanzo ulipobaligh pale ulipokuwa ni mukallaf mpaka mwisho unaondoka duniani, min awwaliha ila akhiriha, mwanzo wake mpaka mwisho wake. Hili ni suala ambalo lazima uliandalie majawabu. Lakini kuna suala la pili linalotisha zaidi ambalo kila mwanadamu atakiwa alizingatie, an marhalati shababi khususan, ataulizwa kuhusiana na ile ujana wake pale wakati akili ndio inazunguka, anataka kutafuta pesa, aandae maisha, ajenge, aishi, aoe, awajengee na watoto wake kadha kadha. Wakati huo sasa Allah tabaraka wa taala anaulizia swala lake special. Hebu niambie, kuanzia hapo ulipokuwa na miaka 15 hapa hapa mpaka ukafika umri wa miaka 40, hapa hapa napataka hapa special kabisa, nieleze. Faya subhanallah, huu ni wakati ambapo wengi wanafeli, shetani anawachukua, na wengi wanasema maneno ya kipuuzi kabisa ambayo hayastahiki kabisa kutamkwa na Muislamu. Watu wanasema maisha yenyewe mafupi haya, wacha kwanza tule ujana bwana. We unasema maisha mafupi kisha kwanza ule ujana. Je, kabla ya kumaliza huo ujana maisha yako yakaisha? Na unakiri mwenyewe kwamba maisha yenyewe ni mafupi. Hii ni kauli mbovu kabisa ambayo inaenezwa na wanaoitwa vioo vya jamii. Wasanii hawa waimba muziki wenyewe wanaita vioo vya jamii, bali uhakika ni vyoo vya jamii. Kila mmoja ende akatie haja yake. Ni vyoo vichafu, havienezi kheri zaidi ya machafu. Haya ndio maneno ya kueneza kwenye jamii. Maisha yenyewe mafupi, bora ule kwanza kula ujana, maliza kabisa, usije ukajuta uzeeni kwamba ujana wako hujautumia vizuri. La, maisha mafupi, ujana utumike katika ibada, ujana utumike katika taa. Kwa nini? Kwa sababu vijana wetu wa leo ni taifa tunalolitegemea kesho. Ikiwa vijana wetu wa leo hawakusoma dini, ikiwa vijana wetu wa leo hawakuhifadhi Qur'ani, hawakuhifadhi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni nani miaka 10 ya mbele, miaka 15 ya mbele atakuja kukaa mbele za watu awaambie watu hii ni bid'a msifanye, sunna ni hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa vijana wetu na mimi na wewe tunazaa, tuna vijana majumbani mwetu, hatukuwapeleka kusoma dini, tumechangia dini kuharibika katika maisha ya mbele baadaye. Vijana wetu hawa ni taifa letu la kesho. Kana Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu idha ra'a ash-shababa qala, Abu Sa'id al-Khudri alikuwa anapowaona vijana, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapofishana na vijana huwa anawaambia maneno haya: marhaban biwasiyati rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, karibu tuutendee kazi wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ausana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ametuhusia Mtume sallallahu alayhi wasallama, an nuwassi'a lakum fil majlis, tukufanyieni wasaa katika vikao. Yani maulama wawafanyie wepesi na upole, vijana wapende kuja kwenye vikao vya ilmu, vijana wapende kuja kwenye vikao vya dini. Isiwe maulama na wasomi wanatengeneza mazingira mazito mpaka vijana waone muda wao kuutumia mitaani ni kheri kuliko kwenda misikitini kukutana na mashaka ya kupwa na ya kujaa. Amarana au ausana Rasulullah, ametuhusia Mtume an nuwassia lakum fil majlis wa an nufhimakumul haditha, na tukufahamisheni tukusomesheni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innakum khulufuna wa ahlul hadithi ba'dana. Angalia vizuri, fa innakum khulufuna, kwa hakika nyinyi ndiyo mnaokuja kutupokea sisi madaraka yetu na majukumu yetu. Nyinyi ndio kizazi cha baadaye, vijana wa sasa hivi. Wa ahlul hadithi ba'dana, na nyinyi ndiyo maulama wa kuja kuwasomesha watu hadithi baada yetu. Angalia, huyu ni sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam atutengenezea taswira ya kwamba vijana tulionao hivi sasa ndiyo taifa linalotegemewa baadaye kuja kutia nguvu katika dini. Ikiwa tutawaachia vijana wetu, tusiwatilie umuhimu mpaka waingie katika mambo ya madawa ya kulevya, wakati mwingine Allah wahifadhi waingie kwenye mambo ya ushoga, wakati mwingine vijana wetu wa kike waingie katika mambo ya anasa na huko tena kwenye uzinifu na hivi na vile, wasisome dini ya Allah tabaraka wa taala. Na ikiwa hatutakuwa makini, hata wakiwa wanasoma tusiwaangalie wanasoma wapi, ikawa vijana hawa wakaja kwenye taifa la kesho kuwa ni sumu mbaya kwenye jamii ya Kiislamu, Baada ya kusimama kidete kuuleta Uislamu, kuwaleta Waislamu katika Uislamu sahihi aliyouacha Mtume sallam, watakuwa wao waliosimama wenye kusimama kidete kuwaleta Waislamu katika Uislamu usiokuwa sahihi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameufundisha. Anasema nyinyi ndiyo mnaokuja badala yetu na nyinyi ndiyo maulama wa hadithi baada yetu. Na masahaba radhiyallahu ta'ala anhum walikuwa wanapowakuta vijana huwatamkia maneno mazuri ya kuwashajiisha mpaka wapende dini. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu yeye alikuwa anasema idha raa ash-shabab yatlubuna al-ilm, anapowaona vijana wameshika shika dini, alhamdulillah, wanakwenda watamkia maneno ya kuwapa moyo wasije wakaacha njia hiyo, kwa sababu njia hii ina uvivu wa hali ya juu. Kwa nini? Kwa sababu ya ule uchache wa wale walioshika yale mazingira ya dini, yanatia uvivu, yanachosha. Lakini mazingira ya batil ukiyaangalia yanavutia, yanapendeza, yanapambwa kwa miziki na mastarehe ya kila aina. Mazingira batil, kijana akitizama vile anavyokwenda kusoma hapati kitu, maskini, basi anapoteza muda wake tu, anaweza kuona. Lakini akiwaangalia wenzio wana raha, huyu ana hivi, huyu anacheka vile, watu wakipanda vipando mbalimbali, wakienda maeneo ya starehe mbalimbali, anatamani kupata vya kupwa na vya kujaa. Akisema uongo hakuna tatizo, akiua hakuna tatizo, akidhulumu hakuna tatizo, hakuna mipaka kule. Lakini akija huku kuna mipaka chungu mzima, usifanye hivi, usiinue macho kutizama cha haramu, la, la, la. Basi vijana wetu watakiwa kupewa moyo wallah. Sasa masahaba radhiallahu ta'ala anhum wakiwaona vijana wadogo wadogo wanaipukia katika dini, huwasema marhaban bikum ya nabii alhikma, karibuni, pongezi kwenu enyi chemchemu za hikma. Chemchemu inaanzia hapa, twategemea makubwa kupitia nyinyi baadaye. Masabih adh-dhulma, nyinyi ndiyo mataa ya kiza cha ujinga, kiza cha shirki, kiza cha bid'a. Nyinyi ndiyo taa, vijana ambao mmeshika vitabu mnakwenda kusoma dini. Khulqana thiyab, hivi sasa mnaonekana nguo zenu ni mbaya mbaya, chafu chafu, lakini judud alqulub, mioyo yenu ni mipya. Mioyo yenu imekwenda garage, inakwenda kufanyiwa service ya hali ya juu. Fa inna fi aljasadi la mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama, kikitengenea hicho mwili mzima biidhnillahi umetengenea, na kikiharibika hicho mwili mzima umekwisha kuharibika. Kipande cha nyama hicho ni moyo. Asema nguo zenu zimechakaa, mnadharaulika, ni wachovu, lakini judud alqulub, mioyo yenu ni mipya, kwa sababu mmefahamu kile kinachotakiwa, mnakimbilia kwenda kumsoma Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Jarasul buyut, nyinyi ndiyo makengele ya ndani ya nyumba. Ndani ya nyumba akikwemo kijana msomi wa dini, wallahi ikifanyika harusi ambayo haina mipaka ya dini, wallahi kijana anasimama anasema, baba na mama, hili jambo katika dini halimo. Ndio wazazi wanaanza kupata intibah, aka kweli, lakini kijana wetu anasoma, angalia anavyotanabaisha hivi sasa. Alhamdulillah, jaras ni kengele inagonga. Limefanywa la shirki, kijana anainuka anasema. Limefanywa la bid'a, kijana anainuka anasema. Anaambia Abdullah ibn Mas'ud, nyinyi ndiyo kengele za majumbani mwenu. Kienda vibaya tu kengele imegonga. Raihan kul kabila, na nyinyi ndiyo manukato mazuri ya kila kabila ndani ya kila jamii. Tukiwapata vijana wema wenye kushika dini wakaisoma, hawa ndiyo manukato ya kabila hili kunukia harufu nzuri. Kinyume chake, tukiwa na vijana ambao hawana dini, hawaisomi dini, ni watu vijana wa anasa, manake hii ni uvundo wa kila kabila. Huu ni uvundo wa kila kabila. Jamii itakuwa na mauaji ya kupwa na ya kujaa. Jamii itakuwa na wizi, itakuwa na vibaka na mabaradhuli na matapeli. Kupwa na kujaa ni uvundo wa kabila lao. Bali vijana wanaoshika dini, Abdullah ibn Mas'ud anasema kuwa wao ndio raihan kulli kabila, wao ndio manukato mazuri ya kila kabila ambalo litakuwa linapatikana vijana hao. Vijana wetu tuwaambie kwa kuwashika masikio, na sisi ni wazazi wao, wale wazazi wakawashike masikio vijana wao. Wao wametoka katika level hii, lakini wao sasa wawashike vijana wao ili jamii iwe na amani.
Kila pahala tunapopita tuwe na amani ya nafsi zetu. Isije ikawa tunataka kupita pahala pengine ni nje ya msikiti, lakini unaogopa kupita, mzee sema pale pana vijana pale watakutia kabari. Angalia wewe ukisikiza vyombo vya habari, taarifa za habari, kuna baadhi ya maeneo yani hakupiti muda utasikia kijana kabwa risasi, kijana kabwa risasi. Ya nini kutumia marisasi kuuawa vijana? Ndio kuna matukio yanafanyika. Hawa wana wazazi, hawa vijana wana wazazi. Hatuwalaumu au kuwasema vibaya wazazi wao, lakini tuwaambia wameacha lililokuwa bora zaidi. Bora zaidi ilikuwa wapanie vijana wao washike vizuri, lakini sasa imekuwa kila kukicha, kila kukicha. Juzi tu hapa siku ya Eid napewa habari hapa, naingia tu kuswalisha sala ya Eid napewa habari kuna kijana mbwa risasi. Ya nini imekuwa hivi? Yafikia jamii zimekuwa zatumi, amani yapotea kiasi kama hicho kwa sababu vijana. Sasa hawa vijana twawaambia, mtume wenu sallallahu alaihi wasallam alitamani kuonana na nyinyi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitamani kutuona sisi watu wa zama za mwisho. Hivi tusije tukamtia huzuni mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Siku tutakapoonana naye tunaonana na mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ni wazinifu, hawa ni vibaka, hawa wamekufa kwa kupigwa kwa sababu ya wizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aingie majonzi, aseme hawa ndio ndugu zangu niliokuwa ninatamani kukutana nao. Katika hadithi ya Anas ibn Malik, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wadidtu anni laqitu ikhwani, natamani lau ningelikutana na ndugu zangu. Faqalu, wakasema masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallama, awalaysa nahnu ikhwanaka ya Rasul Allah, kwani sisi si ndugu zako ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala bal antum ashabi, Mtume anawaambia bali nyinyi ni masahaba wangu, wa ikhwani walakin ikhwani alladhina amanu bi walam yarawni, wale ndugu zangu ni wale ambao wameniamini mimi na hawakuniona. Hao ni ndugu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume atamani kuonana nao, maanake iko siku ya kiyama atakutana nao. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wajina bika ala haulai shahida yawmaidhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula law tusawwa bihimul ard wala yaktumuna Allaha haditha. Allah anasema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, itakuwaje itakapofika siku ya kiyama tutakapouleta kila umma na shahidi wake. Umma wetu huu ambaye mtume wetu alitamani kutuona sisi ambao tutamuamini, tutampenda, tutamtetea, watu wafuate mwenendo wake kisawasawa, wasitoke chini ya mwenendo wake. Watakaotoka chini ya mwenendo wake hao wameasi ile taa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaleta mambo ya kizushi katika jamii za Waislamu. Sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni ndugu zake. Itakuwaje siku tunapelekwa mbele ya Allah, kiongozi wetu yuko mbele Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye asema natamani kuwaona ndugu zangu. Tamanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yarak, ewe kijana wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitamani kukuona wewe. Ya fata alislam, ya shab al-umma, ewe kijana wa Uislamu, ewe kijana wa umma wa Kiislamu. Lakin law annahu raaka alayhi salatu wassalam kaifa sayara min halika wa madha sayasma'u min akhbarik. Hapo hapo ulipovuta picha, kama wewe ni kijana au ulipita katika ujana, vuta picha lau Mtume sallam anakuja, anaambiwa na Allah tabaraka taala, huyu hapa ndugu yako ulitamani kumuona. Vipi Mtume sallam anakuona wewe katika mazingira una? Je, Mtume atafurahia kukuona wewe kijana upo katika mazingira hayo? Hata awe ni mzee, hata awe ni nani, Mtume ametamani kutuona sote, lakini hasatan tuwaambie vijana kwa ujana ulionao, je, Mtume akukute hapo ulipo, atafurahia kukuona wewe? Na wewe hutoona haya, mtume wangu ananikuta nipo katika mazingira haya mimi. Bila shaka maneno kama haya yatamfanya kijana au mtu yote katika Uislamu ashike tama vizuri. Siku nitakapokutana mtume wangu afurahie, awe na tabasamu, huyu ni ndugu yangu, huyu ni ndugu yangu, nilitamani kumuona, leo ninamuona katika mazingira vizuri. Uso wake unang'ara, mikono yake inang'ara, miguu yake inang'ara, kwa sababu ya athari ya kutia uzo. Alikuwa anasali huyu.
Tusije tukamhuzunisha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, tukafufuliwa tunanuka uzushi, tunanuka bid'a, mpaka mtume sallallahu alaihi wasallam aseme hao sio watu wangu. Suhqan suhqan, kuangamia kwa watu wale waliobadilisha mwenendo wangu baada ya mimi kuondoka duniani. Ndugu zangu, tutahadhari sana kuja kuwemo katika watu ambao watakuja kujuta katika majuto, kama anavyosema Abul Atahia rahimahullah katika mashairi yake. Kuna watu husema bakaitu ala shababi bidam'i aini, niliulilia ujana kwa machozi yenye kumiminika katika macho yangu. Falam yughni albukau wala nahibu, wallahi haikunisaidia kitu kulia kwangu wala kule kulia kwa kusononeka. Annahib, nililia, nilimwaga machozi, ujana wangu niliupoteza vibaya. Sasa hivi nimekusha kuwa mzee, siwezi kuyafanya niliyokuwa ninayafanya katika ujana. Tuchunge sana na tuwashike sana vijana wetu, yasije yakawafika mambo kama haya. Wameandika wanaovyuoni wetu ili iwe ni mazingatio kwetu. Bakaitu ala shababi bidam'i aini falam yughni albukau wala nahibu, haikunisaidia chochote kulia kwangu. Faya asafan asiftu ala shabab, ye masikitiko yaliyoje na usikitikia ujana wangu. Naahu shaibu warasu lkhadhibu, tayari hivi sasa ule uzee umekwisha kusogea, ujana umekwisha kwenda zake, na kichwa kimekwisha waka moto, kimekwisha jaa mvi. Anasema araitu minashababi wa kana ghadha, niliuvua ujana wangu, yani niliutupilia mbali, sikuuzingatia ujana wangu, na ujana wangu ulikuwa ni mzuri sana, nilikuwa nina nguvu za kuweza kuyafanya mazuri. Kama ya'ra min alwaraqi alqadhibu, kama ambavyo tawi la mti linalokatwa kutoka katika mti wake ukaona linavyokauka majani yake, na kila siku linadondoka moja baada ya moja. Maana likiwa katika mti wake linakuwa linapata rutuba, majani yanaota mazuri mazuri kila siku, lakini likikatwa majani yanaanza kukauka kauka, na baada ya hapo linadondoka moja baada ya moja. Maana yake lile tawi lilipokuwa katika mti kana kwamba lilikuwa katika ujana. Angalia kila siku majani yanakuwa mazuri ya kijani yananawiri. Siku likikatwa kana kama ndo limefika kwenye uzee. Angalia majani haya, asubuhi likikatwa, pita jioni, njoo yaone majani yashaanza kunyauka nyauka. Baadaye kesho ukipita yanapukutika pukutika, kwa sababu hayakujishika vizuri. Ndio anasema na mimi niliuvua ujana wangu kama ambavyo majani yanavyopukutika katika tawi la mti ambalo limekatwa. Kisha akamaliza kusema faya laita shababa yaudu yauman fa ukhbiruhu bima fa'ala almashibu au bima sanaa almashibu. Asema ya laita shababa yaudu yauman, natamani laiti ujana wangu ungelirudi siku moja. Shakuwa mzee sasa, ndo anasema maneno haya, laita shababa yaudu yauman, laiti ujana wangu ungelirudi siku moja. Fa ukhbirahu bima fa'ala almashibu, nikaupa habari ujana uzee ukoje. Yaani maana yake anatamani nimwambie kijana, we kijana, ujana wako usiupoteze. Huku uzeeni kuko hivi, huku utoweza kusimama tena kwa kuswali, utoweza kufunga tena, utoweza kusafiri kwenda safari za mbali za da'wa au haji na nini, utakosa mazuri mengi kwa sababu ya uzee. Faya laita shababa yaudu yauman, isije kafika wakati tuko kwenye uzee ndugu zangu, tukatamani na sisi kurudi katika ujana, ili tukauambie ujana, ewe kijana, tumia ujana vizuri, utakapofika huku kwenye uzee, huku kuna makubwa ya kupwa na ya kujaa. Ndugu zangu, ujana mara nyingi inakuwa ni pahala panapowaka muwako mkubwa wa shahawa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amewabashiria bishara njema wale vijana ambao watakaa vizuri stable katika wakati ule shahawa zao zinakuja. Wakati huo unatamani kila unachokiona kijana, kila unachokiona unatamani na wewe uingie katika magurupu ya wenzio. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya ya Abdullah ibn Abbas anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya shababa Quraishin. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyohusisha katika mazungumzo vijana bwana. Ya shababa Quraish, enyi vijana wa Kiquraish, ihfadhu furujakum, hifadhini tupu zenu. Ujana hivi sasa unaita na unawaona vijana wenzio wa kike wapo katika levuli yako na kuna wepesi wa kuwapata. Rasulullah waambie vijana, ujana maji ya moto, ujana ni maji ya moto, unaunguza unatokota.
Mtume awaambie vijana, ihfadhu furujakum, hifadhini tupu zenu, la taznu, musizini. Nasallallahu alafwa wal afia. Ala man hafidha farjahu falahu aljanna, tambueni yoyote atakayehifadhi utupu wake, enyi vijana, na mwahidi pepo huyo. Hapa pahala pazito hapa, zuia, finya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia vijana, na katika riwaya anawaambia ya fitiana Quraish, enyi vijana wa Kiquraish, la taznu, musizini, fa innahu man salima lahu shababuhu, kwa hakika yule ambaye ujana wake utasalimika. Ya Rabbi, ya Rabbi, yule ambaye ujana wake utasalimika utakuwa mzuri, dakhala aljanna, huyo ataingia peponi huyo. Hii ni riwaya nani hiyo? Ni riwaya Abdullah ibn Abbas. Tuwashikeni vizuri vijana wetu, na wale ambao katika wazee wetu ujana wao ulipita hawakuwa katika mazingira ya dini, basi wana fursa ambayo Allah tabaraka wa taala amewabakishia. Ni fursa muhimu sana, fursa ya tauba, fursa ya tauba, taubatan nasuha, kwa sababu kipindi kile ambacho Allah tabaraka wa taala atawauliza ujana wako uliutumia vipi, wao watakuwa pengine wana majawabu mabaya. Sasa yale majawabu mabaya, sasa kuna mwanya umebakia wa kufidia likawa jawabu zuri. Tubia. Allah tabaraka wa taala anasema watakaotubia, Allah tabaraka wa taala huwabadilishia madhambi walioyafanya kule, hubadilika yakawa mema hivi sasa. Fursa hiyo ipo bado vile vile. Katika riwaya ya Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, kuna watu saba wa sampuli saba Allah atawafunika katika kivuli chake siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah tabaraka taala. Wa kwanza ni imamun adil, kiongozi atakayekuwa mwadilifu, akiwa ni kiongozi wa nchi au kiongozi wa mtaa au kiongozi wa nyumba yake au kiongozi wa msikiti, vyovyote atakavyokuwa, awe ni mwadilifu kwa wale wanaosimamia. Washabun nashaa fi ibadatillah, na kijana mdogo mbichi ambaye amekulia katika mazingira ya dini. Basi hao ni wale ambao watakuwa ni nafasi special hiyo. Njoni, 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 nyinyi mmekuwa wakati vijana wenzenu wamo katika mambo ya shahawati na matamanio, nyinyi mkakandamiza nafsi zenu, tutakwenda kusoma dini, tutaisimamia dini, tuipiganie dini. Nyinyi mna nafasi special. Tuwashikeni vijana wetu, tuwapelekeni wakasome dini. Wallahi wakiinukia katika mazingira ya kiibada, tutafurahi furaha ya ajabu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tuwashikeni. Watachukia wao, atakuona kijana wewe ni adui, bora nipeleka huku baba. Lakini wewe mzazi wamfanye yule kuwa ni spring ya kukurusha wewe kwenda peponi katika pepo za juu. Mkandamize, mkanyage, ili ukiachia spring ile wewe umekwenda zako juu, na yeye pia umempatia faida, kwa sababu kumkandamiza kwako katika dini ni faida kwake vile vile. Atakuombea dua baadaye, wewe wakati huo ushakufa. Sasa anasema warajulun, na mtu mwingine qalbuhu muallaqun bil masajid, moyo wake umefungamana sana na msikiti, anapenda kukaa sana msikitini, kuhudumikia msikiti, ikiwa Allah tabaraka wa taala amempa mali, ikiwa hakumpa mali basi angalau kutumia nguvu zake kusafisha, kutoa uchafu msikitini, swala za jamaa kila wakati yeye anapenda sana harakati za misikiti. Huyo naye huyo kivuli cha Allah tabaraka wa taala cha mgoja. Warajulani tahabba fillah, na wale watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, anampenda mwenziwe kwa ajili ya Allah, ijtamaa alaihi, wakakusanyika pamoja kwenye mapenzi ya kumpenda Allah tabaraka wa taala, kupendana kwa ajili ya Allah. Watafarraqa alaihi, na wakifarakana wamefarakana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hawa wamo katika hawa watakaoingia katika kivuli cha Allah. Wa rajulun, na mtu ambaye da'atuhu mra'atun dhatu mansabin wa jamalin, na mtu ambaye ameitwa na mwanamke mwenye mansab, yani mwenye madaraka, mwenye cheo, mwenye uzuri. Mwanamke huyo ana kila kigezo cha kukubalika, kupendwa. Akamwambia njoo tufanyie uzinifu. Faqala inni akhafu Allah, kijana au mtu mzima akasema mimi namuogopa Allah tabaraka wa taala, siji kulifanya hilo. Pahala hapa panahitaji subra ya hali ya juu. Kule kwetu kuna msemo unasemwa, kuna watu wa kabila wanasema hivi, wanasema mambo haya mawili hayana shehe haya wala hayana nani haya. Mambo gani hayo? Kwenye mambo ya pesa, fulus, hapo hapo pana shehe hapo, yoyote anaweza akateleza hapo. Na kwenye mambo hayo ya tupu za wanawake, hapo hapana shehe wala hapana nani, Hapo yoyote anaweza akaingia akazama, tukaeka mikono kichwani, fulani fulani, ndiyo fulani ya kuchongwa, kaumbwa na yeye vile vile, na shetani yupo akaingia huko. Sasa kwenye mambo haya wala mtu asije akajiachia kwenye mambo ya pesa akasema mimi mwaminifu, nipeni nipeni. Wallahi shetani anaweza akamchezea akala pesa za watu, na yanawakuta maimamu wengi haya, kisha wanatafuta pahala pa kuweka sura zao na pahala pa wanawake. Asije mtu akajiaminisha akasema mimi kwa hapa nilipofikia, hakuna tena. La, hujaona yule ambaye akaushutua moyo wako, hujaona yule ambaye miguu yake ukiitazama tu ikakutoa udenda katika mdomo wako. Wapo hao. Wakati mwingine wanawake wote kawaida, lakini yupo ambaye ukiona vidole vyake tu akakumaliza, au tabasamu lake tu ndo likakumaliza, ukasema sijapata kuona mimi mwenye kutabasamu kama hivi. Kwa hivyo mtu akakutana na mazingira kama hayo akajizuia akasema mimi namuogopa Allah tabaraka wa taala. Wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin, na mtu ambaye akitoa sadaka, fa akhfaha, akaificha sadaka yake ile, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mpaka mkono wake wa kulia wa kushoto usijue kitu gani umetoa mkono wake wa kulia. Wa rajulun dhakara Allaha khiyalan khaliyan, na mtu ambaye akamtaja Allah tabaraka wa taala akiwa amekaa peke yake huko, anamtaja Allah, anafanya dhikr, anakumbuka ukubwa wa Allah, anatafakari makhluqatillah, fafadat ainahu, basi kwa sababu hiyo macho yake yakamwagika machozi. Huyu naye atakuwemo katika watu ambao wataingia katika kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Naona
Endelea tu, yani dakika.
imekuja katika riwaya Mtume sallallahu alayhi wasallam awaelekea tena vijana, awaambia ili vijana waepukane na hizo fitna za shahawat na shubuhat, mazingira ya anasa. Hususan katika hii riwaya tulioitoa, Mtume sallallahu alayhi wasallam awaambia vijana, hifadhini tupu zenu, vijana msizini, atakayekuwa hazini na muahidi pepo huyo. Katika hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwaacha ovyo ovyo, akawaelekea tena vijana akawaambia, ya maashara shababi, enyi makundi ya vijana wa kiume, man istataa minkumul baata, yoyote miongoni mwenu anayeweza kumiliki harakati za ndoa, ana uwezo kidogo wa fulus, anafanya kazi, anapata kipato chake hata kama ni kichache, kadhalika ana uwezo wa kiwiliwili kuweza kumkabili mwanamke. Maana hiyo pia nayo yazingatiwa, tena jambo kubwa hilo. Awe mtu anaweza kustarehe na mwanamke akamkim vizuri mpaka akamfikisha pahala anapostahili kufika, mpaka akamwita baba baada ya kumwita mume, ambaye huo ndo wakati mzuri huo, sawa sawa kabisa. Basi akifikia wakati mwanamume yuko hivyo kijana, fali yatazawaj, Mtume asema mbio mbio aoe. Na wazazi sisi tuwashike watoto wetu, tuwaambie oweni, tusiwaache tu mpaka eti wenyewe wadai kuoa. Mwambie wewe hapo ulipofika hapo sio kalta balaa, haraka haraka kaoe. Fa innahu aghaddu lilbasar, hilo jambo la kuoa litamfanya mtu ainamishe macho yake chini, asiwe kila kinachopita tu mtaani yeye macho roho imemruka. Wa ahsanu lilfarj, na pia itamfanya mtu ahifadhi zaidi utupu wake. Ndio itakuja ile hadithi iliyopita nyuma, ihfadhu furujakum, katika sababu za kuhifadhi hizo tupu, vijana wetu tuwapeleke haraka haraka wakaoe, tuwahifadhi kutokana na mabalaa hayo. Waman lam yastati' fa alayhi bisawm, Mtume asema asiyeweza basi huyo na afunge, fa innahu lahu wijaun, funga itakuwa ni kinga. Lakini kufunga ndugu zangu ni mchana, usiku tunakula tena vile vile, hakuna funga ya usiku. Manake dawa, na kwa fitna tulizonazo katika zama hizi, dawa vijana wakimbilie kuoa haraka haraka huko, wakaozeshwe tena, watafutiwe wanawake ambao watakinai nafsi zao, basi uende huko. Kwa hivyo ndugu zangu na wazee wangu wa Kiislamu, haya ni mengi, haya ni mengi kabisa, na tutosheke na haya ambayo Allah tabaraka wa taala ametuafikisha leo kuyapata katika kuwahusia na kuwazindua vijana wetu pamoja na wazee wetu, ili wawashike vijana wao vizuri. Uhai ndugu zangu upo katika mikono ya Allah na hauna dhamana. Nakumbuka mara moja nilipokuja mara ya mwanzo hapa, tulikuwa na mzee wetu mmoja akiitwa Mzee Yahya Hemed. Alikaa wapi? Hapa sio nadhani. Wakati nazungumza miezi michache iliyopita hapa, mimi nikiwa nimekaa, tulikuwa na mzee wetu amekaa hapa. Maskini leo tunazungumza tena hayupo tena. Angalia uhai ulivyo, hauna dhamana kabisa. Pengine tukiondoka tu hapa tupeane taarifa, mmoja wetu tayari amekwisha kudondoka usiku huu huu au kesho asubuhi tukampeleke maziarani kwenda kuzikwa.
Allah tumuombe Allah tabaraka wa taala amrehemu mzee wetu Yahya na amsamehe madhambi yake na ajalie kabri iwe ni katika mabustani ya pepo kwake, na wala sijalie kuwa katika mashimo miongoni mwa mashimo ya moto. Atumwombe Allah tabaraka wa taala sisi vile vile tujalie husnul khatima. Allahumma inna nas'aluka al-husna al-khatima. Allahumma inna nas'aluka al-husna al-khatima. Allahumma inna nas'aluka al-husna al-khatima birahmatika ya arhamar rahimin. Mpaka kufikia hapa inshallah nitasimama kupisha nidhamu nyingine ziendelee insha Allah tabaraka wa taala. Wa jazakumullahu khairan wa baraka.